Cesilia Boniface, dada mdogo wa shirika la dada wadogo wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Ninarudi tena kuzungumza na ninyi. Tuseme baada ya miaka 3 au 4 iliyopita tulikuwa tuna vipindi vyetu hivi vya saikolojia na malezi ya watoto ambavyo tulikuwa kwa muda mrefu tunazungumzia mtoto ni nani, namna gani tumlee mtoto, mambo gani yanayoonekana katika watoto, na sisi kama walezi na wazazi wajibu wetu ni upi. Leo tutaendelea kumwangalia mtoto kama binadamu na historia yake. Kipindi hiki cha leo tutaangalia hasa mwanzo wa huyu tunayemuita mtoto. Alianzia wapi, akina nani walihusika katika uwepo wake. Tunajua kabisa kwamba uwepo wa kila mwanadamu hapa duniani ni Mungu mwenyewe. Mungu ametuumba kwa mfano na sura yake. Lakini tunakuja kwa wazazi ambao wanatupokea, walezi ambao ndio wanatuonesha njia ama ya kumwendea huyo Mwenyezi Mungu, na wakati mwingine wanapokosea basi na sisi watoto tunakuwa tumekosea hata namna ya kuishi maisha maadilifu ya hapa duniani. Tunaanza na kuangalia binadamu ana historia. Historia iliyoanza wakati fulani, iliyo na inayoendelea. Na tabia yake ni mchakato unaoendelea. Binadamu kama historia, tabia na muonekano wake huanza mbali kama mche mdogo ambao unaanza na mbegu, kisha mche unaohitaji udongo mzuri, maji, mbolea, mwanga na hewa. Mwisho utapata mmea utakaochanua maua kisha kuzaa matunda mazuri. Kadhalika, historia ya binadamu huanza na uchaguzi wa vijana wanapoamua kuingia katika maisha ya ndoa. Ijapokuwa wapo vijana wengi au watoto wengi wamezaliwa nje ya ndoa na hata wengine nje ya makubaliano ya watu hawa wawili. Lakini basi walipoingia katika mahusiano, Mungu aliweka baraka yake na mara akatokea binadamu ambaye tunamuita ni mtoto. Hawa ambao wanaingia katika maisha ya ndoa wanakuwa wamefanya uchaguzi. Uchaguzi watakaofanya mwanzoni utaonekana katika matunda watakayoyazaa, yaani hao watoto. Hii inamaanisha kwamba wanapofanya uchaguzi mbaya wa kuingia katika ndoa, matokeo yataonekana katika familia zao, yatawaathiri wao wenyewe na watoto wao ambao watakuwa wamewazaa. Kumbe basi kuna uhitaji mkubwa wa kuanza tangu mapema kufanya uchaguzi ulio mzuri, ulio sahihi, ili pia kuangalia maandalizi yanayopaswa kufanywa kabla ya huyu binadamu mpya mtoto hajatokea. Wakifanya uchaguzi mzuri, tutaona matunda mazuri ndani ya ndoa. Kama ndani ya familia baba na mama wanaishi kwa amani na upendo wa kweli, ndoa hiyo itadumu na watoto watastawi na kukua katika maadili. Wataonekana duniani kama mimea mizuri iliyotunzwa na kupatiwa virutubisho vyote, hasa upendo na mifano mizuri ya kuigwa. Modo ya kwanza au mfano wa kwanza kwa watoto katika familia ni wazazi wao. Wale wazazi ambao wamewaleta duniani, wao ndio hasa wanaopandikiza sura, tabia na mwonekano mzima wa watoto. Jambo hili halitokei mara kijana anapokuwa na umri mkubwa, au tunaona mtoto sasa leo yuko shule ya msingi, basi ndio tunaanza kuona tabia yake iko vile na vile. Mapema sana tunaanza kuona hizi tabia za watoto ambazo wamezipata kutokana na malezi na kutokana na mwonekano mzima wa mwendo mzima wa familia. Basi mtoto anaanza kuonekana jinsi atakavyokuwa hata baadaye. Tuone basi ni lini basi waanze kuandaliwa kuwa mama au baba mwema anayejua wajibu wake wa ndoa.
Lakini ndoa ambayo inaambatana na matunda hayo ambayo ni watoto. Basi sasa tuangalie hawa vijana ambao waliamua sasa tunataka kuishi maisha ya pamoja ya ndoa, ndoa takatifu, au hata hawakuishi maisha ya ndoa lakini imetokea bahati mbaya tuseme wakampata mtoto kabla hawajafunga ndoa. Hawa wote ni binadamu na wanahitaji kulelewa na kutunzwa na kupewa maadili yanayokubalika na Mungu na jamii inayowazunguka. Kumbe kuna wakati mwafaka wa kuwaandaa watoto kuwa mume au mke mwema wa baadaye tangu mwanzo kabisa. Mtoto anapita katika hatua mbalimbali za ukuaji, na kila hatua lazima iambatane na malezi yanayomwekea msingi wa hatua nyingine inayofuata. Mke mwema na mume mwema huweza kupata maandalizi yasiyo ya moja kwa moja tangu utoto wao kutokana na malezi watakayoyapata. Kwanza, wanatarajia kuingia katika maisha ya ndoa. Wanapaswa kuanza kujengewa tabia ya kuwa mama au baba mtarajiwa mwenye sifa za wazazi zinazotakiwa na ambazo zinaambatana na wajibu. Kuwa baba au kuwa mama sio tendo au tukio tu la heshima ambalo binadamu anapewa. Hapana, lazima kuambatane na wajibu. Ndio maana utasikia huyu baba ni baba mwajibikaji kwa familia yake, au huyu mama ni mama mwajibikaji mzuri kwa familia yake. Kumbe basi hilo ni jambo la kuzingatia tangu mwanzoni, kwa sababu maisha ya ndoa unapofikiri wewe kijana au wewe binti au kijana wa kiume, ni kwamba usiongozwe tena na hisia. Unapofikia hatua sasa nimekuwa nataka kupata mwenzi wa maisha, usiongozwe na hisia. Ongozwa na akili timamu na maamuzi sahihi, ukijua kwamba unachokiendea ni wajibu. Wajibu utakao kutaka ujitoe mzima mzima kwa ajili ya familia yako unayokwenda kuianza. Utasikia mengi katika mada itakayohusu makuzi na malezi ya watoto. Lakini kwa kifupi, hebu tuone kipindi cha kwanza cha utoto ambacho binadamu hujifunza maisha ya familia na jamii yake, akisaidiwa na milango yake ya fahamu. Tunapozungumzia mada hii, hatutazungumzia tu mtoto, tutaangalia kuna tabia zipi zinazoambatana na huyu binadamu mtoto ambaye ametokea ndani ya watu hawa wawili waliofanya maamuzi ya kuishi pamoja. Kumbe basi, kuna hatua mbalimbali za makuzi na malezi ya mtoto, na hizo hatua zinaendana na saikolojia fulani ambayo tunapaswa kuijua ili tujue namna ya kumlea huyu mtoto. Katika kipindi cha kwanza cha malezi, matendo na maneno ya matukio yote yanayotendeka katika familia na jamii ya mtoto huwa sehemu ya tabia na muonekano mzuri wa huyu mama au baba wa baadaye. Hatua ya kwanza kabisa, maneno, matendo, mawazo na makusudio yote ya familia mwanzoni kabisa yanaanza kuonekana katika huyu baba au mama wa baadaye. Ndio maana tunasema huyu anafanana kabisa na baba yake au anafanana kabisa na mama yake. Unapomwona mtoto kwenye familia fulani, unaanza kupata picha ile familia, kwa sababu ukimwona mtoto labda mvulana, unaona huyu mtoto mbona kama wa familia fulani, au huyu mtoto mbona anafanana na mama fulani. Pengine unaweza hata kuvutwa kumuuliza, wewe mama yako ni fulani, kwa nini unamuuliza? Ni kwa sababu umeona ile sura kabisa inafanana na ile familia. Mfano, angalia anavyotembea, angalia anavyoongea, anavyotazama na mengine mengi ambayo tunaweza kuzungumza juu ya huyo mtoto. Kumbe basi, mtoto ni tukio, ni kama kioo kinachoonekana kwa jamii ambacho kimetengenezwa na familia fulani, ambayo hii familia ilianza na kijana fulani na binti fulani walioamua sasa tunataka tuanze familia.
Kumbe hiki ni kipindi cha kukusanya tabia na kila aina ya tendo au neno au kitu chochote kinachomzunguka huyu mtoto. Hivyo basi tunaona ni kama kivuli chepesi cha maisha ya huyu baba au mama wa baadaye.